Nakumbuka out of nowhere rafiki yangu wa karibu,
Mm.
sijui naamini mpaka leo ni Mungu, ndo aliniambia Tuna, kuna neno kwenye Biblia inasema kwamba tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen. Mm. Amen.
Na kama Mungu anaishi ndani yako, wewe unaweza mambo yote.
Mm.
Tulikuwa hata hatuongelei huduma kwa sababu nilikuwa sijamwambia mtu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hilo neno ndo likanifanya nirudi sasa katika sehemu ya siri, nikamwambia okay Mungu, niko tayari niongoze.
Kwamba kweli naweza. Mm.
Kwa hiyo nikapost tu siku hiyo kwamba jamani, nafungua WhatsApp group kwa ambaye atapenda, hii hapa link.
Amen. Mm. A join link.
Na 3 years later tuko hapa kabisa.
Amen, amen, amen. Mungu ni mwema.
Sana.
Niliona ukiposti kwamba watu wanatafuta kuwa na madhabahu ambayo wangeweza kuhubiri neno la Mungu. Wewe ukasema kwamba hapo hapo ulipo ni madhabahu yako, unatakiwa uhudumie. That means wewe pia unafanya kwenye career yako ya udaktari, unafanya huduma. Ni huduma gani ambayo umefanya? Unajua kama madhabahu huwa inafanya uponyaji, inauisha roho, inafariji, inatia nguvu. Madhabahu, kazi za madhabahu ni nyingi. Kwenye madhabahu yako tupe ushuhuda.
Ni kweli. Kolosai 3:23 inasema lolote mfanyalo fanyeni kama mnamfanyia Mungu na sio binadamu.
Mm. Amen. Amen.
Lolote, haijasema huduma ufanyayo, haijasema ukihubiri, haijasema ukiomba.
Lolote. Mm-mm. Mm. Fanya kama unafanya kwa Bwana.
Imesema lolote fanya kama unafanya kwa Bwana.
Mm.
Mimi nawaambiaga watu ibada sio kwenda kanisani tu.
Amen.
Hiyo ni sehemu ya ibada.
Mm.
Ibada ni maisha yako. Maisha yako yanatakiwa yawe ibada.
Mm. Ibada ni binafsi.
Kwa hiyo kazini, mimi kazini kwangu huwa nasema ni ibada. Hata alamu yangu ya kuniamsha kazini nimeandika wake up and go serve God.
Mm. Mm. Amen.
Kwa sababu that is what I believe.
Amen. That is so powerful. Mm.
Sasa na huwa nasema mimi ni soldier. Huwa nasema mimi ni soldier katika kitengo cha Mungu cha Rafa. Rafa ni Mungu mponyaji. Na kwa vile mimi nafanya kazi hospitali, watu wanakuja hospitali ili wapone.
Amen. Mm.
Hakuna mtu anayependa kuja.
Mm. Yes, yes.
So nikasema okay Mungu, basi mimi kama kila kitu unachotakiwa kufanya is for your glory, basi hata hapa kwenye kitengo chako kama Rafa nitafanya for your glory. Kwa mimi kazini huwa nasema wananiita daktari, wananiita na mama mchungaji. Kwa sababu mimi ni yule daktari ambaye nitakuja nitafanya ninachotakiwa kufanya kama daktari.
Amen. Mm.
And then nitawaambia naomba niongee na wewe kama uko huru, naomba niongee na wewe kiroho pia.
Amen.
Na hapo sasa ndo Mungu anakuwa amenipa neno. Na nitahubiri.
Mm-hmm.
Mimi huwa nawahubiria wagonjwa wangu, awe amelazwa, awe amekuja clinic.
Mm.
Mimi nitawahubiria.
Lazima akikupa nafasi ya kusema unasema, na unafanya hekima kumwambia mgonjwa unanipa nafasi ya kusema na wewe.
Akinipa tu nafasi. Lazima.
Manake Paulo, Yesu mwenyewe wakati anawaagiza mitume wake alisema mtakapoingia kwa mtu kama ile amani itawarudia nyinyi, basi muweze kuhubiri. Unafanya hekima, kitu cha hekima sana. Unajua kwa nini watu wengi wanapenda kusikiliza neno la Mungu, lakini the way mtu anamapproach anakuwa kama anamdisturb fulani hivi, lakini ukipata attention yake na moyo wake ukiwa willing, bila shaka anakuazima sikio lake.
Yeah. Kabisa.
Amen. Tuendelee na ushuhuda, daktari.
So hivyo nimekuwa nikifanya hivyo, lakini sasa
Mm. Moja ya huduma ambayo uliwahi kuifanya kwenye madhabahu yako ikakupa matokeo na mpaka sasa huenda ipo kwenye kumbukumbu zako kwamba hii kitu Mungu anajivunia mimi ulifanya. Unajua madhabahu ziko hivi, kwa mfano naweza ni ukaja kwenye huduma yangu, kwenye madhabahu yangu, unaumwa kichwa na umekuwa labda ukiteseka kwa muda mrefu, lakini ile siku umefika tukaomba pamoja, Mungu akakuponya, hauwezi kuisahau madhabahu yangu.
Yeah.
Nataka utoe huo ushuhuda. Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwenye huduma yako?
Sasa hizo incidents ziko nyingi, lakini nitachagua mmoja ambao ni most recent.
Chagua moja. Amen.
Ni mkaka alikuja kwangu, anaumwa vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ambacho huwa nafanya nikiingia kazini, kama ni siku ya clinic, nitafunga mlango, nitaomba.
Mm. Amen.
Mara nyingi nikiingia wagonjwa tayari wananisubiri nje, kwa hiyo nitawaomba wanipe kama dakika 5.
Mm.
Nitaingia, nitakitakasa kile chumba. Kwa hiyo nitatembea chumba kizima, nitaomba.
Amen. Mm. Mm.
Alivyoingia huyo mkaka hiyo siku, nimemuona tu roho ikaniambia huyu kaka anahitaji maombi.
Okay.
Kabla hata hajaniambia chochote.
Mm.
Kwa hiyo akakaa, akaanza kusema shida zake, shida zake, shida zake, nikamsikiliza. Nikamuuliza, samahani, we ni dini gani? Akaniambia we ni Mkristo. Nikamwambia we unaamini? Unaamini katika Mungu kukuponya?
Mm. Mm.
Akasema naamini daktari. Nikamwambia sawa.
Mm.
Sasa kuna vipimo nitakufanyia kwa sababu hiyo ni lazima, si ndio?
Mhm. Yes. Mm.
Kuna vipimo nitakufanyia, lakini nakwambia sasa hivi utarudi, kunakuwa hakuna shida, kutakuwa ni hakuna shida yoyote kwenye hivyo vipimo, alafu tutaomba pamoja.
Amen. Amen.
Akaniambia daktari, kama ni kweli mimi niko tayari, nitapiga hata magoti uniwekee mikono.
Mm. Kuomba. Amen. Amen.
Nikamwambia mimi nakwambia, akasema ila haiwezekani daktari, mimi najua nitakuja hapa vipimo vitakupa majibu.
Mm. Amen.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Kimoyoni nikasema Mungu, naomba jina lako lidhihirike na litukuzwe kwa huyu baba.
Litukuzwe. Mm. Kuna saa tunatakiwa umwambie Mungu nisiaibike kwa kukutumaini wewe.
Akaenda. Nisiaibike kwa kweli, eh?
Yes.
Unamwambia Mungu tutaibika pamoja.
Yes.
Kwa kweli akaenda, nilifanya vipimo vingi, akarudi, nikamgeuzia kompyuta. Huwa sio kitu ambacho wanafanya, lakini nikamgeuzia, nikamwambia naomba uangalie vipimo vyako na ninakuelekeza.
Mm. Mm.
Na alikuwa hana shida yoyote.
Amen.
Nikamwambia sasa, mimi ulinipa ahadi, uliniambia ukikuta kawaida tutaomba.
Mm. Mm. Mm.
Akasema daktari, naamini.
Amen.
Kwa hiyo nikafunga mlango, tukafanya maombi. Uwepo wa Mungu uliokuwa pale ulikuwa ni wa ajabu.
Amen.
Alivyotoka akaniambia asante. Kwanza alikaa muda mrefu akanishukuru, akatoka hakuondoka. Akabaki nje. Nikaendelea kuona wagonjwa, naona wagonjwa.
Mm.
Nimemaliza, naona mtu anaingia. Nikamwambia hujaondoka? Akasema yani imebidi nisubiri niseme asante. Kwa sababu umeniombea mimi sijisikii.
Amen.
Yani nilivyokuja hospitali na nilivyo sasa hivi namshangaa Mungu.
Na nilivyo sasa hivi. Amen.
Na mpaka leo huwa sina tabia sana ya kugawa namba, lakini aliniomba namba mpaka nadhani message iliingia jana.
Mm. Mm. Mm.
Ananiambia daktari, nimerudi kwa Mungu kwa sababu ya kukutana na wewe.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hiyo situation kama hizo huwa ndo zinanipa nguvu
Tunaweza kusema tayari hapo umeujenga ufalme wa mbinguni.
kabisa.
Daktari, hivi karibuni ulikuwa umepewa tuzo. Unaweza kusema chochote kama content creator, right?
Yes. Yes.
Yes, unaweza kusema chochote kuhusiana na tuzo?
Well, okay. Kwanza vitu viwili.
Mm.
Christian content creator ilikuwa ni appreciation ambayo namshukuru Mungu nilipewa na Fountain Ministries kupitia dada yangu Amarisa.
Amen. Mm. Yes.
Lakini kilichokuwa kimenileta sana sana ilikuwa tuzo niliyokuwa nimepata kutoka Lecturer Media Awards kama daktari bora 2024, 2025.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Amen. Daktari bora.
Na nikwambie sio kwamba mimi ndo daktari bora, kuna madaktari.
Yesu aliyopo ndani yako ndiye bora.
Ni Yesu, sio mimi.
Unajua kuna wakati kwenye hizi career zetu tunapokuwa tunamtumikia Mungu, kuna saa Yesu unatakiwa umruhusu Yesu, umwambie Yesu, nataka watu wajue unafananaje kama ukiwa daktari.
Kabisa.
Nadhani sifa na utukufu tunamrudishia Mungu kwa sababu Yesu mwenyewe aliyopo ndani yako kwa imani alidhihirisha kwamba I am the best of the best.
Amen. Yaani wanasema sio mimi, kuna watu wamekuwa madaktari kwa muda mrefu kuzidi mimi, wamesoma kuzidi mimi, lakini nilishangaa.
Yes, na ni miaka 6 tu.
Kwanza nilishangaa kwamba nimekuwa nominated.
Amen.
Nilishangaa kwamba watu walipiga kura. Na nashangaa hadi wagonjwa wangu walikuwa wananitafuta on social media. Wananiambia daktari, tumeona hichi kitu tunakupigia kura.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ni Mungu, sio mimi.
Amen.
Kwa sababu katika huu mwaka wa 2024 nitoe shuhuda kidogo, kuna miezi ambayo mimi nilikuwa siko kazini kabisa mwaka jana.
Amen. Mm. Mwaka jana. Mm-hmm.
Na kuna watu walikuwa kazini the whole year.
Mm.
Lakini unashangaa mwisho wa siku mimi ndo Mungu akaona Sisemi anipe mimi hiyo heshima kwa sababu mwisho wa siku heshima zote tunamrudishia yeye.
Amen, amen.
Lakini nadhani ilikuwa njia ya yeye kuonyesha kuwa, kunionyesha mimi, hata sio watu, kunionyesha mimi kwamba as long as ukinitumikia, mimi nitakuheshimisha.
Mm. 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 Mm.
Na hilo ni neno katika Biblia pia kwamba yani Mathayo, nadhani ni Mathayo 6:33 kama sitakosea, inasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na vitu vingine vyote atatupa.
Amen. Mm. Mm.
Na kuna muda hata mimi napitia changamoto, hilo neno nalisahau.
Tutazidishiwa. Amen.
Kwa hiyo nadhani hii tuzo pia ilikuwa njia ya Mungu kuniambia, kunikumbusha kwamba wewe nitumikie tu mimi, mambo mengine nitafanya kabisa.
Mm. Kukukumbusha. Amen, amen, amen. I head back to the Christian content creator.
Ehe. Sasa nitoe ushuhuda.
Mm.
Mimi nilikuwa kama wadada wengine nilivyoingia Instagram.
Mm. Amen.
Ilikuwa ni peer pressure kwamba oh, there's a new app, everyone is on this app, kwa hiyo niingie.
Mm-hmm.
Kwa hiyo that's how niliingia Instagram. Na nilivyokuwa na post mara ya kwanza, na yenyewe ilikuwa sio kwamba eti natumia the platform for God's glory.
Mm.
Hapana, nilikuwa kama watu wengi ambao wanatumia Instagram.
Amen.
Ilikuwa tu na mimi nimepiga picha nzuri, nimependeza, let me post it.
Mm. Mm.
Nimesafiri, you know what, let me post it. Then neno Wakolosai 3:23 ikanirudia kwamba kila unachofanya, fanya kama unamfanyia Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nikaanza kumuuliza Mungu, how can I use hata my social media kukutumikia?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa naona watu wanafanya content, unajua ukiangalia content creators wa sasa hivi, tuseme secular sasa wa duniani, they take time na wanalipwa sasa hivi, una influencers wanalipwa kwa ajili ya alcohol, wanalipwa kwa ajili ya clubs, wanalipwa yani dunia, na ninataka kusema the prince of the world ambaye tunajua ni shetani, anatangazwa sana on social media.
Mm. Sana. Mm. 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 Kwenye social media.
Nikasema sasa kwa nini tusitumie hichi kitu?
Na content zake ni nyingi sana.
Ni nyingi.
Mm.
Kwa hiyo nikasema you know what, mimi nataka content zangu ziutukuze ufalme wa Mungu. Mimi nilikuwa ni mtu ninaye post sana, nikafuta post, nikabakiza chache, alafu nikasema okay, now nitakuwa na post Mungu ukiniambia.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi my platform nzima, naweza nikapost tu ni picha, niko kazini, lakini Mungu anakuwa amenipa neno.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo lile neno ndo nitalishare. Mara ya kwanza nikasema nitaonekana weird.
Mm.
Lakini nikasema you know what? Kati ya kitu ambacho wanamwambia Mungu kila siku asubuhi nikiamka ni Mungu, leo hata kama ni mtu mmoja asogee kwako kupitia mimi, hata kama ni mmoja, kwa sababu Mungu alisema anawaacha 99 kufuata yule mmoja, na sherehe mbinguni ni kubwa.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu mmoja tu kila siku.
Okay, that's how it started, kwamba umeanza baada ya kuona kwamba dunia ina create content nyingi sana.
That's how it started.
Kwa hiyo wamekutambua kama Christian content creator, ya ambaye unakuwa una create hizo content.
Ndiyo.
Sasa tuje kwenye upande mwingine kwamba ni kweli unastahili tuzo. Tuje kwenye upande mwingine, wewe ni daktari na hasa sisi wanawake tunaweza tukasema tumekuwa na visingizio vingi sana katika kumtumikia Mungu.
Ndiyo.
Wengi unaweza akakwambia sina nafasi, natoka kazini, nimechoka, sina muda wa kuomba, sina nafasi ya kuomba. Tupe ratiba yako, wewe unawezaje? Kwa siku unafanya vitu vingapi vya kujenga ufalme wa mbinguni na kukuimarisha wewe peke yako kiroho? Hiyo ni kwa kumalizia.
Sasa niseme kitu, mimi nilimwambia Mungu, nilijitoa dhabihu.
Mm. Mm.
Nikamwambia Mungu, mimi maisha yangu yote yatakuwa kukutumikia. Maisha yangu yote yatakuwa ni ibada.
Amen.
Kwa hiyo niko intentional na sijihesabii haki kwa sababu sio kwamba sikosei na mimi, lakini najitahidi kwamba kila sehemu ya maisha yangu imtukuze Mungu.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikupe tu ratiba in short.
Amen. Mm.
Mimi muda wangu personal, nasema siku yangu huwa inaanza saa 9 alfajiri.
Usiku. Amen. Na kulala unalala saa ngapi?
Inategemea sasa na siku ya kazi.
Inawezekana ukalala saa 6 ukaamka saa 9.
Inawezekana hata nisilale kabisa.
Amen. Si ukakesha.
Nikakesha.
Amen. Amen.
So saa 9 ndo siku yangu inaanza, huo ndo muda wangu mimi personal na Mungu.
Mm. Mm.
Saa 9 mpaka saa 10, saa nyingine saa 11 kama Mungu atakavyo niongoza.
Mm.
Then kama nina mtu ambaye ameniomba niombe naye au niweze kumwamsha, unajua sio Wakristo, tuna Wakristo kama watoto, kama Mungu alivyotuumba, tuna watoto, tuna wale waliokuwa, tuna wale waliokomaa.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kwa kuna wale ambao hawawezi kuamka bila kuamshwa.
Mm.
Kwa kama nina mtu wa kumwamsha nikimaliza maombi, nitaanza kupiga zile simu.
Yaani watu hawawezi kuamka bila kuamshwa. Aha.
Amka uombe, kama ni watu ambao tunatakiwa tuombe nao tutaomba nao. And then kupitia social media.
Mnaomba nao kupitia social media.
Then huwa naamka kuanza kujiandaa saa 12:30. And then
That means, yani ukiamka saa 9, unakuwa hulali hapo ile saa 9 ukiamka.
saa 9 mpaka saa 10 ndo muda wangu mimi sasa.
Alafu unalala
Personal, and then nalala kama sina simu za kupiga kuomba na watu, mpaka saa 12:30.
mpaka saa 12. Okay. Okay.
Kwa hiyo most of the time hapo ni masaa matatu mawili na nusu.
Amen.
Then nitajiandaa. Kitu kingine ambacho ningependa wasikilizaji pia waweze kukiadapt. Kama yani hamtachukua kitu chochote nilichosema leo, chukueni hichi kabla haujatoka kitandani kukanyaga chini. Hakikisha unainenea siku yako.
Amen.
Unanenea mwili wako. Mungu ametuambia kila sehemu unyayo wa miguu yetu itakapokanyaga tuna mamlaka. Kwa hiyo jitamkie kabla hujakanyaga chini, tamka mamlaka.
Yeah. Amen.
Kabla haujanyanyuka kutoka kitandani, jitamkie favor. Sema Mungu, kila sehemu jina langu litakapotamkwa, uso wangu utakapoonekana, niwepo au nisiwepo, jina lako ndo libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo nafanya maombi alafu ndo nina step, na nikistep nikakanyaga tu chini, namwambia Mungu sasa siku imeanza kwa ajili ya utukufu wako. And then nitaenda kazini. Most of the time kazini nitafika saa 2 kasoro, saa nyingine saa 1:30, kutoka saa 11, kama siku iko tight sana saa 1. Nikirudi nyumbani, huduma yangu ina ibada kila siku saa 3.
Usiku. Amen.
Kwa hiyo nikifika nyumbani, nikisha nawa, huwa ni kitu cha kwanza kwa sababu nimetoka hospitali, nitaingia kwenye maombi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo siku.
Hiyo siku nzima. Hapa katikati mchana huwa hupati nafasi ya kuomba.
Saa 7. Kwa hiyo saa 7 ndo muda wa break kazini.
Saa 7 mchana. Lunch, yes.
Mara nyingi ndo muda wangu mimi wa maombi kazini, ndo muda wangu wa kuingiza.
Na inachukua muda gani kuomba hiyo mchana? Waga unatumia?
Most of the time nusu saa.
Okay.
Natumia nusu saa kwa sababu mwisho wa siku, again tunarudi kwenye Wakolosai 3:23.
Amen.
Kila kitu fanya kama unamfanyia Mungu.
Amen.
Pale ni huduma pia, naona wagonjwa. Kwa hiyo siwezi kusema eti lazima nisali for an hour wakati wagonjwa wananisubiri.
Yes. Haiwezekani.
Lakini pia lazima niweke neno kwa sababu tutaishi kwa neno la Mungu.
Yes.
Hilo ni Biblia. Yes.
Hicho ndo chakula chetu. Na ndio mwanga wetu.
Kwa hiyo that's what I do.
Usiposoma neno maisha yako yatakuwa unaenenda gizani.
Huwezi kabisa.
Ndio mwanga wa njia zetu. Amen.
Na kitu kingine ambacho huwa nafanya kuhakikisha kujitahidi niwe katika uwepo wa Mungu all the time. Mind you, unaweza ukawa kwenye uwepo wa Mungu bila hichi kitu tunachoenda kukisema.
Amen.
Lakini huwa najitahidi muda wote niwe kwenye kuabudu. Mimi ni mtu ambaye sisikilizi secular music.
Amen.
Nasikiliza gospel rap, gospel reggae, kila as long as inamletea Mungu utukufu, sorry.
Kila aina ya gospel. Amen.
Kwa huwa nikifika kazini na play. Nina playlist ya worship, naiweka pale, naweka sauti ndogo. Na ninakuwa katika uwepo wa Mungu all the time.
Amen.
Nahakikisha ni sauti ambayo haitazuia mimi kuongea na mgonjwa, lakini that's what I do.
Amen. Amen.
So saa 1 nafika, nafanya maombi nyumbani, hapo ndo mara nyingi napata muda wa kula pia. Nitakula and then saa 3, saa 3 mpaka saa 4 au mpaka saa 5 naingia kwenye Zoom kwa ajili ya ibada na huduma yangu sasa.
Saa 1 jioni. Na huduma yako. Amen.
After that saa 5 kwenye saa 6 ndo nakuwa nalala.
Okay, sawa.
Lakini sasa hivi tuna Hallelujah Challenge ya Nathaniel. Kwa hiyo tukilala saa 6 saa 8 tuko macho.
Mnaendelea na Hallelujah Challenge.
Tunaendelea na ibada. Yeah.
Bila shaka umesikia msikilizaji, huna sababu ya kusingizia. Hakuna watu wako busy kama madaktari. Nadhani tutakubaliana, tofauti na mwalimu. Hata mwalimu anaweza kaa kwa siku ana vipindi viwili au siku nzima ana kipindi kimoja cha masaa mawili, au kwa hiyo muda mwingi anakuwa yuko free, tofauti na daktari.
Ni kweli.
Wewe ni foleni ya watu mpaka muda wako wa kutoka kazini utakapofika, na hiyo watakwambia tu kule kwenye uandikishaji, huu muda daktari hawezi kukuona, umechelewa, ana wagonjwa tayari na muda wake wa kutoka umefika.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hapo watu wa Mungu hatuna tena kisingizio kwenye kujenga ufalme wa mbinguni. Bila shaka kile ambacho amesema Dr. Twina Umekisikia, na ninakuombea kwa neema ya Mungu kiweze kuishi moyoni mwako na kiweze kuzaa matunda katika maisha yako. Daktari, una kitu gani cha kumwambia msikilizaji mwisho kabisa tunapoelekea kumaliza kipindi chetu cha Mchana Hai?
Mwisho kabisa naomba niwaambie watu kitu kimoja. Dunia ina kelele nyingi.
Amen.
Ina kelele nyingi na kuna muda masikio yetu hayasikii sauti ya Mungu kwa sababu tumeipa dunia sikio. Jifunze kumpa Mungu sikio.
Amen.
Unajua safari ya imani, safari ya Kristo sio rahisi, na hata Biblia haijatuambia ni rahisi.
Haijatuambia hakuna mtu alipata urahisi.
Utaachwa na marafiki, utasema naokoka vipi? Naishije maisha ambayo sitoki wakati rafiki zangu kila Jumamosi tumezoea kutoka?
Na kizazi cha sasa.
Au sivai nguo za aina fulani kwa sababu that is what is attractive. Lakini ukikaa ndani ya Yesu, ukikaa ndani ya Mungu, hakuna raha kama hiyo.
Amen.
Haipo. Na naongea kama mtu ambaye mimi sio kwamba eti nimeokoka siku zote, nimeishi hata maisha ya dunia, hata mimi nimeyaishi. Club mimi nimeenda kabisa.
Amen. Ya wote tulitoka huko.
Hayo maisha nimeyaishi kabisa, lakini sijawahi kuwa na furaha na amani kama sasa hivi.
Nadhani Mungu alikuwa anatupitisha kwa makusudi kabisa. Kama sasa.
Kwa yani msikilizaji, kama unataka kumrudia Bwana, mrudie sasa.
Mrudie sasa. Amen.
Hakuna kitu ambacho utafanya kizuri kama hicho.
Yes, mbali na furaha pia msikilizaji, naweza nikakuongezea kutoka kwenye point ya Dr. Twina. Hakuna amani ambayo utaipata popote nje ya Yesu.
Kabisa.
Amani ile ya kweli inapatikana kwa Yesu peke yake. Ndiye aliyesema amani yangu ambayo ninawapa, hakuna mtu mwingine atawapa. Usinywe pombe kupata usingizi, usimeze dawa kupata usingizi, kwa sababu Mungu anasema humpa mpenzi wake usingizi. Unalala kwa amani, unaamka na nguvu. Yaani Mungu peke yake ndiye anaweza kukupa usingizi mzuri ukalala kwa amani. Ukiona tu kuna vitu vinakusumbua, unakosa amani ya kufanya chochote, Yesu yupo ambaye anatuita, anasema njoni nyinyi nyote mnaoelemewa na wenye kusumbuka na mizigo ya namna yote ile, yeye yupo tayari kwa ajili ya kutupumzisha. Amen. Msikilizaji, kufikia hapo tunafikia mwisho kabisa wa kipindi chetu cha Amen.
Agata, naomba nikukatishe mara moja.
Amen. Karibu.
Naomba niseme neno juu ya wasikilizaji wetu wa leo.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki.
Amen.
Nakushukuru kwa kila sikio ambalo umeliweka hapa. Ninaamini umefungua masikio yao ya kiroho kwa ajili ya utukufu wako. Mfalme, kama ambavyo umetupa watumishi wako mamlaka, ninaomba kila mtu anayesikiliza hapa kwa utukufu wako na kwa nguvu zako akakuone wewe, akakutamani wewe, akasimame na wewe.
Amen.
Hata kama amerudi nyuma, Jehova, naomba hii ndio ikawe ishara yao kwamba this is the time unaowaita. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka hayo ulionayo wewe Mfalme, na sio sisi, sauti zetu ni vyombo tu.
Amen.
Naomba ukabariki kila msikilizaji, ukatimize haja za mioyo yao kama ilivyo mapenzi yako na sio ya kwao, kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Hiyo ni sala fupi kabisa ambayo dokta ameona iachilie kwako. Ni upendo wa namna gani anaotupa Mungu. Na kufikia hapo na kwa sala hiyo tunahitimisha kipindi chetu cha Mchana Hai mpaka Jumapili nyingine tena kuanzia saa 6 kamili za mchana. Uwe ukisubiri kujua ni nani atakayekuja kwenye kipindi hiki kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Mimi ni Agatha Skaonga, nilikuwa naye Dr. Twina Suzette Mbelwa.
Asante, asante.
Amen. Nikutakia mchana mwema na Jumapili njema.